Bwana asifiwe. Wakristo nyote na wasalimu katika jina la Bwana. Kwa majina ni Mrs. Winnie Mwanjala Alerida wa Mdangenyi. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba uishiye juu mbinguni, napenda kukushukuru kwa ajili ya nafasi hii Mungu umenipa ili nikazesemezana na watoto wako wakiwa mbali nasi. Yehova Mungu wa Israeli, naomba neno hili tunalosoma siku ya leo, wacha likae la baraka kwa watumishi wako mahali pote walipo, wanapolisikia Yesu likaweze kuwashushia uponyaji, wanapolisikia Yesu wakaweze kupata tumaini. Baba nisaidie mimi mtumishi wako, niko hapa, nahitaji neema yako, nahitaji uwepo wako, nahitaji nguvu zako. Baba nisaidie, kwa akili zangu siwezi. Naitisha moto kutoka juu mbinguni ukashuke, kaseme nasi nami nikatukuze jina lako sasa na hata milele. Amen. Asante Bwana. Basi napenda kushare na ninyi katika kitabu cha Matendo ya Mtume mlango wa 14 kifungu cha 8 hadi hicho cha 20. Ninaenda kuzungumza juu ya mtu aliyokuwa na imani na akapokea uponyaji. Na tukiangalia katika hilo fungu la 8 hadi hilo la 20 ni kwamba tunamwona mtu aliyekuwa amezaliwa kiwete tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Na tunaona kwamba wakati mtumishi Paul pamoja na Barnaba walipokuwa wanaeneza Injili, tunaona wamepita katika mahali na ukakuta mtumishi wa Mungu amekaa pale akiwa kiwete kwa miaka mingi. Na alipomkazia macho akaona kwamba anayo imani ya kuweza kupokea uponyaji. Na tunamwona kwamba mtumishi wa Mungu anamwamuru amke na aende. Na tunamwona kwamba anapokea uponyaji, na hapa tunaona kwamba anasimama na akaenda zake. Na tukaona kwamba katika hali hiyo tukaona kwamba watu ama mkutano uliokuwa mahali pale wakambadilisha jina la Barnaba kuwa Zeu na la Paulo kuwa Herme, kuonyesha kwamba watu hawa walikuwa ni watu wenye nguvu za Mungu na wakaanza kufanya muujiza na kiwete huyu akatembea. Na pia tunaona katika hizo verses tunaona kwamba kuna watu, mkutano wa watu wakaona ni vyema kwanza wakaze pongeza watu hawa kwa ajili ya huduma ambao wamefanya. Lakini ninaona kwamba anawaambia kwamba ni si vyema kwamba hawahitaji kuletea hizo dhabihu, lakini ni vyema kwamba tukaze peana dhabihu zetu katika madhabahu yetu mahali tunapohudumu. Na tunaangalia kwamba tunamwona watu hawa kwamba walipoambiwa haya wakaona kwamba kwa nini wanakatazwa? Lakini ni vyema kwamba tujue kama maisha ya siku hii ya leo, tujue kwamba hatuwezi kumtukuza binadamu. Lazima tujue kazi hizi zote zinazofanyika ni za Mungu peke yake. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa tunaona kwamba watu hawa walipotenda muujiza hizi, tunaona kwamba hata majina yao pia yalibadilika. Bwana asifiwe sana. Tunapofanya mambo watu tuangalie vile wanatuangalia, lakini unakuta katika imani yetu tunapoifanya bila kujali malipo, bila kujali tutakaa vipi, bila kujali tutapata thawabu gani, lakini tunajua kwamba thawabu zetu kubwa ziko kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Na ni vyema kwamba kama Mkristo tujue kwamba kazi hii tunayoifanya si kazi ya bure. Kazi hii inayo baraka tele, kazi hii inayo kuinuliwa, kazi hii inayo kupewa sifa, kazi hii inayo kuinuliwa katika ngazi nyingine hadi nyingine. Bwana asifiwe sana. Tunaona kwamba unapokuwa na imani unaona mambo yote inawezekana. Hata kama na mtoto mdogo anapokuombea, unakuta unapokea uponyaji. Unaweza kuona kwamba huyu mtu nikimwangalia hali yake sioni vizuri, lakini kwa imani tukienda kwenda kwake kwa imani, tunajua kwamba tunapokea uponyaji. Bwana asifiwe sana. Na imani hii pia inataka idumu nasi sisi sote. Bwana asifiwe sana. Tusione kwamba maybe wengine ndio wanaweza fanya muujiza. Hata wewe unapojitakasa mbele ya macho ya Mungu, muujiza unafanyika kwako. Bwana asifiwe sana. Manake tunajifundisha mambo haya. Tunaona kwamba tunapokemea pepo ama tunapotaka kupokea imani ni kwamba lazima tuwe na msimamo. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza, uwe na msimamo uliothabiti, ndiposa mambo yako yatafanyika. Pia katika hali hiyo ni lazima uone kwamba Mungu anaweza kutumia mtu yote, na unaweza tenda jambo na ukakute mambo mengine yanafanya nini? Anafanyikiwa. Na tujue kwamba pia katika hali ya kuwa na imani lazima tujue kwamba majina yetu yanaweza kubadilika na zile kazi tunayomfanyia Mungu. Bwana asifiwe sana. Wengine watakuita majina si jambo ya kicheko, lakini ujue kwamba majina mengine ni ya kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe sana. Na tujue kwamba tukikaa katika imani tunakuta mambo yote yanafanikiwa. Tukikaa katika imani hakuna jambo litakaloharibika. Bwana Bora tu imani yako iwe imefanya nini? Iwe imekamilika. Usitatizike kwa ajili vile ulivyo, usitatizike kwa jinsi unavyokaa. Jua kwamba kwa imani kila kitu kinawezekana. Bwana asifiwe sana. Tukienda katika kitabu cha Romans, tunaona kwamba imani hiyo pia inazungumzwa, na pia tukiendelea kuangalia kwamba tunaona kwamba katika kitabu cha Mathayo mlango wa 14 kifungu cha 22 hadi cha 33 tunaona pia kwa imani Yesu alifanya nini? Alitembea juu ya maji. Na tunamwona kwamba Petro alijaribu kwamba kutembea, lakini kwa sababu alikuwa na imani haba, tunamwona kwamba anafanya nini? Anaogopa. Lakini ndugu yangu, nataka kukwambia siku ya leo kwamba usiwe na imani haba. Jua kwamba imani yako ni muhimu sana. Unapokuwa na imani mambo yote yanawezekana. Watu waangalia Waanglikana wakaona kwamba si ajabu ni watu wa baridi. Hata sisi hapa tunaangusha milima. Bwana asifiwe sana. Hata sisi hapa tunashusha uponyaji. Bwana asifiwe sana. Kwa ajili Mungu anatumia kila mtu jinsi alivyo. Na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, napenda kukushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Asante Yesu kwa ajili umetupatia nafasi hii ya jioni, tukaze kukusifu, tukaze kulinua jina lako. Wacha Yesu kanene jambo kwa ajili ya watoto wako wakiwa mbali. Baba, tazama, kwa imani wanaweza kupokea uponyaji, kwa imani wanaweza kuishi vyema, kwa imani wanaweza kufanya mambo makubwa. Baba, kwa imani wanaweza kuponya hata na magonjwa tofauti tofauti. Tazama Mungu wangu, tunamuona kwamba Petro alikuwa na imani haba hata kawa na uoga, lakini tunamuona kwamba anatiwa moyo akiona kwamba Yesu aliposhuka alimshika mkono na akatembea. Tunamwona pia mtu aliyezaliwa kiwete Yesu akitembea. Tunajua Bwana, kwa imani tutafanya mambo makubwa, kwa imani tutatembea hata na sisi, kwa imani tutafanya mambo makuu, kwa imani hata na sisi tutatingisha mlima. Fanya hivyo kwa ajili ya watumishi wako ukiwa mbali nasi. Baba, washike mkono, Baba wasaidie, maana unao uwezo wa kuwatia moyo na unao uwezo wa kusongesha mbele. Fanya hivyo Baba yangu, nikupitia kwa jina kuu la Yesu Kristo naomba hata na kuamini. Amen.